Amen. Bwana asifiwe sana. Karibu sana mpendwa katika awamu nyingine ya Glorious Encounter. Tunaendelea na mada ya malango ya kiroho, na siku ya leo tunapenda kupiga hatua mbele kidogo, tuongee kuhusu umuhimu wa malango ya kiroho, the significance ama functions of gates. Malango yana umuhimu gani katika maisha yetu na yalikuwa na umuhimu gani hata enzi za Biblia, ili tuweze kuwa na msingi mzuri wa kuelewa masuala ya malango ya kiroho. Kuna umuhimu wa kuelewa umuhimu wake. Kwanza tukiangalia the physical gates and then we can be able to understand the spiritual significance of the same. Tutaangalia maandiko kadha wa kadha tukidadisi na kuangalia kwa ukaribu umuhimu wa malango katika maisha. Kwanza napenda tuelewe kwamba katika malango wahitaji waliwekwa ili kuomba msaada. Tukisoma Matendo mlango wa 3 mstari wa 2, Biblia inasema, na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mama yake alichukuliwa na watu ambaye walimweka kila siku katika mlango wa hekalu uitwao Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu wengiao katika hekalu. Kwa hivyo mstari unaonyesha kwamba malango yalikuwa ni maeneo ambapo wahitaji waliwekwa ili kuomba msaada. So wale ambao ni viwete, wale ambao ni vipofu walikuwa wanatafutiwa very strategic gates, kwa sababu katika mlango hapo ndipo watu wengi wanapitia wanapoingia katika mji. Miji mingi ilikuwa na kuta, na kwa hivyo watu walikuwa hawezi ingilia kwa kuta ama mahali popote, bali wanapitia katika mlango. Kwa hivyo mlango palikuwa ni mahali strategic place ya watu kukaa ili kuomba misaada na kuhitaji uhitaji na I mean kuomba watu waweze kukidhi mahitaji yao. Kwa hivyo ndugu mpendwa, malango yana umuhimu sana hata katika ulimwengu wa kiroho. Maana ni katika malango ya kiroho ambapo tunaweza kupokea misaada na baraka zetu za maisha yetu hata ya kiroho. Baraka zote zinazotufikia zinapitia katika milango. Kama vile wakati ulipita tuliona Malaki 3:10 inasema tunapomtolea Mungu fungu la kumi ataweza kutufungulia milango na madirisha mbinguni na kutumwagia baraka. So we need to start to pray, tumwombe Mungu ili aweze kutuplace strategically at the right doors, mahali tutaweza kupata misaada yetu. Huyu kiwete ambaye aliyekuwa katika mlango wa hekalu itwa Mzuri, it was a strategic positioning, maana siku hiyo ndio alikutana na Petro na akapokea muujiza wake. Si muujiza tu wa ile msaada ambayo ilikuwa ni msaada wa muda mchache aliyokuwa anahitaji wa fedha, lakini alipokea msaada wa kudumu wa kuponywa. May the Lord place you strategically at the right doors where you'll encounter and meet your miracle in the name of Jesus. Unaweza enda ukaweka biashara yako, kumbe mahali ambapo umeweka is not a strategic place. Ndio maana tuna hitaji wa kumwomba Mungu aweze kutuelekeza katika milango ya sawa ambapo tutakutana na miujiza yetu na misaada yetu na matamanio ya mioyo yetu. Lakini pili, malango yana muhimu kwa sababu malango yalifafanua hali ya kiroho ya eneo. The spiritual standard and atmosphere of a place was determined by the gates. Kwa nini? Ukisoma Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 9 utagundua kwamba katika malango ya kuingia katika mji ama katika maeneo kulikuwa kumewekwa the stone tablets with the Ten Commandments. Kwa hivyo zile amri 10 zilikuwa zimeandikwa na zimewekwa katika malango ya mji. Kumbukumbu 6:9 inasema hivi: tena yaandike juu ya miimo ya nyumba yako na juu ya malango yako. Kwa hivyo kuna miimo ya milango ya nyumba, wanaagizwa watengeneze zile sheria 10 na wabandike katika miimo ya milango ya kuingia katika nyumba zao, lakini pia katika malango makubwa ya kuingia katika miji. Kwa hivyo yoyote aliyeingia katika mji alisoma amri 10 na akaelewa the standards, the spiritual standards of that area. Mpendwa, malango ya kiroho huathiri na ushape na kudetermine hali ya kiroho ya eneo. Ndio maana maeneo mengi, hata katika familia nyingi, tunapoleta waganga huenda wakafanya matambiko katika lango la kuingia katika mji ama kuingia katika nyumba.
Kitambo wazee wale wa kitambo ambao walifata mila za Kiafrika na ushirikina walienda katika gates za maeneo, na hapo ndio walikuwa wanafanya matambiko, wanaweka madhabihu, wanachinja sadaka zao na wanafanya maagano. Kwa hivyo hiyo iliathiri hali ya kiroho, spiritual environment ya eneo lile, maana mtu yeyote anapoingia, anapopita katika ile gate, ananaswa na mawimbi ya yale matambiko na madhabahu yaliyoinuliwa katika maisha yale. Kwa hivyo ni muhimu katika miimo ya mioyo yetu tuandike amri za Mungu, maana mioyo yetu ni gate ya kuingia katika maisha yetu. Katika malango yetu ni muhimu tuwe na standards ambazo hata mtu anapoingia katika nyumba yako anahisi the spiritual environment in that house. Kuna nyumba zingine unaweza tembea, na nikiwa mchungaji utembelea watu, unaingia katika nyumba na unahisi mawimbi ya kiroho yamebadilika. Unajaribu kuomba, sometimes it becomes a struggle. It's because of the poisoned spiritual environment, kwa ajili ya vile vitu ambavyo vimewekwa katika malango yale ama katika main gate ya kuingia katika mji ule. Kwa hivyo malango yanaathiri na yaliathiri na kudetermine mawimbi na hali ya kiroho ya eneo. Katika moyo wako umeweka amri za Mungu katika nyumba na familia yako. Labda enzi zetu za leo hatuhitaji kuandika katika milango, lakini katika unapoketi na watoto wako na jamii yako, mnatafakari neno la Mungu na kumwomba Mungu ili kushape spiritual environment katika maisha yetu. Lakini tatu, malango ya kiroho yalitumika kama eneo la vita. Battles with enemies were fought at the gates. Tukimake reference ya Samueli wa pili mlango wa 10 mstari wa 8. Samueli wa pili mlango ule wa 10 na mstari wa 8, tutaona kuna vita ambavyo vilienda kupiganwa katika malango, maana hii ilikuwa ni kawaida. Na hata leo adui anapotaka kukuvamia, hata kuvamia nyumba yako, ulenga sana kuvunja mahali kuna entry point. Inaweza ikawa ni mlango, inaweza kuwa ni dirisha, but all those are entry points, kwa sababu mlango ni eneo la kuingia ama eneo la kutokea. Ni nadra sana kupata mwizi ameenda kuvunja ukuta. Mara nyingi wanalenga mlango, maana hiyo ndio entry point. Ukisoma Samueli wa pili mlango wa 10 mstari wa 8 unasema hivi. Second Samuel, Samueli wa pili mlango wa 10 mstari wa 8 unasema, wana wa Amoni wakatoka wakapanga vita mahali pa kuingilia lango. Na Washami na Soba na Warebu na watu wa Tobu na wana wa Maaka walikuwa peke yao ndani. Wana wa Amoni wakatoka wakapanga vita mahali pa kuingilia lango. Kwa hivyo maadui na vita kanzia Agano la Kale zilipiganwa katika lango, at the entry point. Hapo ndio watu walikabiliana na maadui. Adui anayetaka kuja kuvamia kuiba alikuwa ana, hata siku za leo unapata pale katika gate, kama ni gate ya shule ndio kumejengwa hata nyumba ya watchman, kanyumba watchman iko hapo. Wakati unaposafiri, wale ambao wamesafiri labda na barabara, nipeane mfano ya kwenda eneo la Taveta Kenya, unapopita mbuga ya pori Maktao, wakati unafika Salaita, lile ni lango la kuingia Taveta, utapata kuna maaskari wako pale, they are guarding the gate, the entry point. Ukifika Maktao pale kuna lango la kuingia mbugani na kuelekea Taveta, kuna maaskari wako pale, they are guarding the gate. Ukienda katika mpaka wa Kenya na Tanzania, utaenda upate kule Taveta kuelekea Tanzania na hata maeneo mengine utapata at the gates, whether ni gate ya baharini, water gate, kuna navy, kuna maaskari wanaolinda, whether ni air gate, entry point ya kupitia angani kama JKA, kuna maaskari wanaolinda usalama kumonita na kuhakikisha kile kinachoingia na kinachotoka kinakuwa control, na kama kuna adui atataka kuingilia, vita vinapiganwa pale. So this is a significance of gate. Ni mahali ambapo vita na maadui hukabiliana. Nasema nini? Hii inamaanisha nini katika ulimwengu wa kiroho? Lazima tulinde mioyo yetu. Methali 4:23 inasema linda sana moyo wako, maana ndiko kutokako chemichemi za uzima. Mpendwa, ni lazima ulinde malango ya maisha yako, maana hapo ndipo vita vinavyopigana. Wakati mwingine mawazo ni mlango unaokontrol maisha yako. Mawazo yanaweza kukujia, yanakuambia fanya hivi, enda uibe. That's where the battle happens. At the gates of your thoughts, at the gates of your heart. Katika kinywa chako wakati mwingine unataka kuongea jambo ambalo halina baraka kwa watu, lakini tunaambiwa linda ulimi wako, maana kinywa chako ni mlango. Angalia sana yale unaongea. Saa ingine unasikia unawashwa, unatamani kutukana mtu, unatamani to speak, to give people a piece of your mind, but you need to guard your mouth. Lazima ulinde macho yako, maana hapo ndipo vita vinavyopigana. Ni nini unachoangalia?
Sengine ni kijana, unapata wengine wanaangalia pornography and you feel great conviction, na wewe uende uangalie vitu vile. Lakini lazima ulinde macho yako, maana hapo ndipo vita vinavyopigana. Ukiruhusu macho yako kuona maovu, yale maovu yataingia ndani yako. Lazima ulinde masikio yako, maana masikio yako pia ni mlango. A battle happens there. Katika masikio ni nini unachoruhusu kusikia? Saa ingine watu wanafanya masengenyo, wanaongea mambo maovu, and maandiko yanasema we have itchy ears. Masikio yetu anawashwa, natamani usikie, hata uulizie, ujihusishe katika mazungumzo yale na usikie, lakini linda masikio yako, maana hapo ni lango na hapo ndipo vita vinavyopigana. Once umeruhusu mambo maovu kuingia kwa masikio yako, kwa macho yako, kwa kinywa chako, kwa moyo wako, kwa akili yako, hapo tayari umepotea. Wale watu ambao wanajitia kitanzi wanajua hivi ni vita huanza katika mawazo yao, na wanapoviruhusu vinaingia mpaka vinashawishi maisha yao. Mtu mmoja alisema hauwezi zuia ndege kupaa over your head, lakini unaweza mzuia asijenge kiota katika kichwa chako. Mawazo yanaweza kukujia katika akili yako, lakini lazima upigane na mawazo mabaya na uyashinde, usiyaruhusu kuingia, uanze kuyatafakari mpaka ukatekeleze maovu. Ni muhimu sana kulinda milango ya maisha yetu, kwa sababu hapo ndipo vita upigana. Ukiona mtu ameiba, hivyo ni vita vilianza katika moyo wake na akili yake, na akaruhusu vikaingia ndani, ndio akaenda kuiba. Ukiona mtu ameingia kwa asherati na uzinzi, ni vita vilianza katika moyo wake na akashindwa kukabiliana nazo na kuzishinda pale, ndio akaruhusu akaenda hatua nyingine na akaingia katika maovu. Lakini jambo lingine, malango ya kiroho is a place where captors laid in wait at the gates. Malango ya kiroho ndipo watu walitekwa nyara. Na hata nyakati hizi ukisoma Judges, Waamuzi 16:1-2, Waamuzi 6:1-2, utaona kuna watu ambao walienda kutekwa nyara, na huku kutekwa nyara kulifanyika katika lango la mji. Tumekuwa tunaona watu wanakuwa abducted wakati mwingine Kenya, na wengine wanaenda wanategewa katika lango, mahali ambapo anajua hapo lazima usimame, labda ufunguliwe gate, na unatekewa nyara hapo katika lango. Waamuzi mlango wa 16 mstari wa kwanza na wa pili unaweza kutusaidia kuelewa jambo hili vyema. Waamuzi 16 mstari wa kwanza na wa pili unasema, Samsoni akaenda Gaza, akaona na huko mwanamke kahaba akaingia kwake. Watu wa Gaza wakaambiwa ya kwamba huyo Samsoni amekuja huko. Wakamzingira, wakamvizia usiku kucha penye lango la mji. Walimvizia katika lango la mji, kwa sababu ni katika lango la mji ndio watu wanatekwa nyara. Shetani anapotaka kukuteka nyara atakuvizia katika lango. Katika lango, huenda isiwe ni physical gate, lakini even in the spiritual gates of your life. Unapoenda katika eneo ni muhimu kuelewa, maana hapo katika lango ndio adui anapokuvizia. Tulisema lango inaweza ikawa ni fursa, opportunity. Wakati ule unaenda katika interview, elewa kwamba interview ni lango la kuingia kwa kazi kwa hiyo kampuni, kwa sababu lazima uketi kwa interview, ufanyiwe interview, upite, ndio uruhusiwe kuingia kwa kazi. So interview ni lango, na kwa hivyo adui anapotaka kukuweza, unaenda kwa interview, wakati unajipata uko tense, umechanganyikiwa, hata mambo mengine unajua hauwezi jua, hauwezi jibu ipasavyo, ama unakuwa mgonjwa siku ya kwenda kwa interview. Hiyo ni shetani amekuvizia akuteke nyara na kuharibu katika lango. Ndugu mpendwa, ni muhimu tuelewe. Tuliongea kuhusu hata malango ya majira. Unaingia katika majira ya ndoa yako kwa kufunga harusi. Elewa kwamba ile siku unapofanya sherehe yako ama ndoa yako, unapofunga harusi yako, ni mlango wa kuingia kwa maisha ya ndoa. Na kwa hivyo ni muhimu uombe sana, maana wengine wanategewa siku ya harusi yao, siku ya ndoa yao, na wanapata madhara ya kiroho na ndoa yao inatatizika, na hata wengine labda wapate watoto. Kuna sababu nyingi zinaweza sababisha, lakini mojawapo inaweza kuwa kuna jambo lilifanywa siku ya harusi yako. Maana during my wedding day I know kuna mambo yalikuwa yamepangwa kufanya. Kuna watu walikuwa wamefanya maagano yao na wakaleta zawadi, lakini nashukuru Mungu maana tulikuwa tumeomba, tulikuwa tumeombea siku ya harusi yetu na mke wangu, na kuna waombezi walifunuliwa na wakatuambia kabla hamjapokea zile zawadi na kwenda kuzitumia, tunataka mtupatie nafasi tuje tuziombee tukiwa na mchungaji mwingine, tuzitakase before we go and use them. Kwa hivyo elewa malango, elewa malango ya majira.
Umepata mtoto, ni muhimu upeleke mtoto kabla hajatoka nje kwa madhabahu akaombewe, maana ule wakati anapotoka mtoto na getting exposed to the people is an entry point. Unavuka na kuingia mwaka mpya tarehe 31 mwezi wa Disemba usiku ni mlango wa kuingia new year, na ndio maana watu huenda kukesha kanisani katika madhabahu na kumwita Mungu, maana mwaka wako unaweza tekwa nyara wakati unapoingia katika mwaka mpya na unakuwa ni mwaka wa kustruggle. Kwa hivyo tuelewe kwamba maadui waliteka watu nyara katika malango. Jambo lingine nalopenda tuelewe kuhusu umuhimu wa malango ya kiroho ni kwamba katika malango ndipo watu walipokea wageni. Visitors were received at the gates. First Samuel chapter 9 verse 15. Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 15 na kuendelea unasema hivi. Nisome tu mistari michache. 16 inasema, kisha wakati kama huu nitakuletea mtu. Samueli wa kwanza mlango wa 9 mstari wa 15 na kuendelea. Naruka nisome verse 18. Mengine unaweza jisomea mpendwa. Mstari wa 18 unasema, ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni akasema, tafadhali uniambie nyumba ya mwonaji iko wapi? Huyu alikuwa ni Samueli ametumwa na Mungu kwenda kumanoint Sauli kuwa mfalme wa wana wa Israeli. Na Sauli alikuwa ameandaliwa na Mungu. Ndiyo maana tunamuona Sauli alikuwa anangojea langoni akijua kuna mgeni ambaye ametumwa. Na Samueli alipofika, Sauli anampokea na wanaanza mazungumzo katika lango. So wageni hupokelewa katika lango la eneo. Ndugu mpendwa, mgeni inaweza kuashiria katika Agano Jipya, or generally a visitor means a blessing. Baraka zetu tunazipokea katika malango ya maisha yetu. Unapoenda katika interview, omba sana uwe ni mlango wa kupokea muujiza wa baraka yako. Unapoingia katika ndoa siku ya harusi yako, omba Mungu kwamba huo ni mlango wa kupata maisha ya baraka katika ndoa. Unapopata ujauzito, huo ni mlango. Mwambie Bwana, naomba neema yako iwe pamoja nami katika hali hii. Tujue kuombea malango ya maisha yetu, kwa sababu katika malango ndipo eneo katika ulimwengu wa kiroho la kupokea wageni, la kupokea baraka zetu. Nikukumbushe, tuliongea kuhusu Danieli, vile Danieli alivyoingia kwa maombi na kuomba Mungu aachilie baraka zake, na malaika akatuma akamwambia Danieli, ulipoanza kuomba baraka zako ziliachiliwa, lakini zilizuiliwa na mkuu wa anga wa Uajemi katika anga. Kwa hivyo anga ulikuwa ni mlango uliozuia mgeni wake ama baraka zake, na ikabidi Danieli abadilishe maombi, akabiliane na wakuu wa Uajemi ili waachilie miujiza yako. Kumbe inawezekana umekuwa ukiomba Mungu aachilie baraka zako, baraka ya promotion, baraka ya upenyo wa masomo, baraka ya kazi, baraka ya mume ya mke, baraka ya mtoto, lakini kumbe walizuiwa baraka yako, mgeni wako alizuiwa katika gates za maisha yako. Get into prayer. Mwambie Lord, I want to declare you are going to unblock chochote kile ambacho kimezuia malango ya maisha yangu kufunguka na kupokea baraka zangu, kama vile kwa Danieli utangaze zifunguke. Lakini pia malango yalikuwa ni maeneo ya kuconnect with destiny helpers. Malango ni eneo la kuconnect with destiny helpers. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17. Napenda tuone pointi na tuelewe, kwa sababu nimependa sana tunapoongea kuhusu swala la malango ya kiroho iwe anchored, tuwekee msingi katika maandiko ili tuelewe vizuri na tusione kwamba ni jambo tu la kawaida. Samueli wa kwanza 17 mstari wa kwanza hadi wa 16, lakini nitasoma tu mistari michache. Mstari ule wa 9 unasema hivi: ondoka uende Sarepta ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Huyu ni nabii Eliya. Ninashukuru Mungu. Mungu anamwambia Eliya, nimeagiza mwanamke wa huko akulishe. Kumbe Mungu ndio alimwagiza yule mama wa Sarepta amlishe Elijah. Eliya alimwagiza vipi? Aliongea na moyo wake. Na huyu mama alikuwa amefungua mlango wa moyo wake kusikiza sauti ya Mungu. Sini Mungu aagize destiny helpers kwa ajili yako. Mungu aagize watu wakupatie promotion. Mungu aagize watu kwa ajili ya kupokea muujiza wako. Mungu aagize watu wawe customers wako. Mungu anasema nimemwagiza akulishe. God Mungu anaweza kuongea na watu wakushike mkono na wawe destiny helpers wako. Unaenda kwa interview, unapata the entire panel Mungu aliwazungumzia. Unapoenda pale, unapojibu maswali, kila mmoja anahisi moyo wake kupenda vile ulivyojibu na unapata kazi ile. Unapoomba, usiombe tu Mungu akufungulie milango, omba Mungu akuinulie destiny helpers. Lakini hawa destiny helpers tunakutana na wao katika milango. Eliya anamwambia mstari ule wa 10, basi Eliya akaondoka akaenda Sarepta, hata alipofika langoni pa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Naambiaga watu katika ulimwengu wa kiroho, there is nothing like coincidence. There is nothing coincidence for us who trust in God. We have divine connection. Kuna mambo mengi tunaangalia tunasema ni coincidence. I don't believe in coincidence. I believe in divine connection. Ona, Mungu anamwambia Eliya, enda eneo fulani, nimeandaa mtu kwa ajili yako. Eliya anapoenda anapata yule mama yuko katika lango. That was not coincidence, it was divinely planned by God. Wanakutana katika lango na Eliya anakutana na destiny helper wake katika mlango. Si ni Mungu katika milango yako akuinulie destiny helpers. Wewe ambao umeenda Nairobi, umeenda Ulaya, umeenda wapi kutafuta kazi, unapoingia katika nchi hiyo, unapoingia katika kampuni hiyo, akuandalie destiny helpers wa kukushika mkono, wa kukusaidia kutembea na wewe, kukusaidia kufika katika hatima yako. Tuombee milango ya maisha yetu, macho yetu, majira yetu, vinywa vyetu, mioyo yetu, akili zetu, kwa sababu katika milango tunakutana na wasaidizi wetu wa hatima ama destiny helpers. Mwisho, napenda tuelewe kwamba vita vilipiganwa katika malango. Ukisoma Zaburi 127 mstari wa 4 na wa 5, ili linawekwa wazi. Zaburi 127 mstari ule wa 4 na wa 5. Nisome mstari wa 5, unasema, heri mtu yule aliyejaza podo lake hivyo, naam ataona aibu wanaposema na adui langoni. Kiswahili imesema wanaposema na adui langoni, lakini maana yake ni wanapokabiliana na adui katika lango. So, makabiliano na maadui hufanyika katika lango. Na ukisoma Esther mlango wa 2 mstari wa 21 hadi 23, utaona wakati wale walinda lango walimpangia njama Mordekai, walikaa katika lango na wakaanza kupanga njama vile watakavyomaliza. Elewa kwamba unapangiwa njama katika milango ya maisha yako. Njama za kukumaliza zinapangwa na zitapenyeza kupitia lango la moyo wako, kupitia kwa macho yako, kupitia kwa ile interview, ile siku ya harusi yako, ile siku unaenda kujifungua, ni lango la kuitwa baba na mama, na wengine ndio wanategewa hapo kwa ulimwengu wa kiroho. Unaenda unapata complications ambazo si za kawaida wakati wa kujifungua, hata daktari wanashangaa, kumbe ulitegewa njama katika lango hilo. Ni muhimu kuelewa mada ya malango ya kiroho na kuyashughulikia ipasavyo. Kwa kwanza, kwa kuelewa umuhimu wa malango hata katika ulimwengu wa kawaida na katika maandiko, na kuelewa the impact, maana yake katika ulimwengu wa kiroho na kuitendea kazi. Mungu akupiganie katika milango ya maisha yako. Mungu akutetee. Mungu akuplace strategically katika malango utakapokutana na miujiza na baraka zako. Mungu akuinulie destiny helpers na ukutane na wao strategically. Mungu aonene na watu na andae mioyo ya watu kwa ajili ya kusimama na wewe, na Mungu afungue milango yako ya kibinafsi, milango ya familia yenu, milango ya eneo lenu na milango ya majira ya furaha ya kujie, katika jina la Mungu Baba.